Tukiyafanya haya vizuri, bodi ya ithibati, baraza la habari, mfuko upo, sheria inakwenda vizuri, maafisa wa serikali na wa habari na viongozi wanatoa ushirikiano, vyombo vya habari vinafanya kazi vema, tutafika mahali ambapo tutaisaidia nchi yetu. Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuja na falsafa ina zile R4, reconciliation, maridhiano. Maridhiano au upatanisho ni muhimu kwa makundi yoyote yanayosigana. Nchi yetu ina migogoro mingi tu. Nadhani mnafahamu migogoro ya ardhi kwenye nchi yetu. Na ukisafiri kwenye hii nchi, yani kuna swali utajiuliza, ni kwa nini tuna migogoro ya ardhi wakati tuna nchi kubwa hivi? Unajua nchi yetu na Nigeria zimeachana kidogo tu kwa ukubwa. Ingia kwenye Google uangalie square kilometers za nchi zetu. Nigeria ina watu 200, milioni 200 na sisi tuna milioni 60 na kitu. Wale wa Nigeria wanawezaje kuishi kwenye nchi size kama ya kwetu? Wako milioni 200 na inaenda juu. Sisi milioni 60 tunashindwa kukaa na kujipanga kweli? Migogoro ipo. Kwa hiyo waandishi tunapaswa kuangalia kweli tuna sababu ya kuwa na migogoro katika nchi hii. Wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanatamani sana tukubaliane nao kwamba hii ardhi ya Afrika Mashariki ni yetu wote. Siku tukifanya hilo huo ujanja tukaukubali huo, tutapata wageni wengi tu. Na ndio hiyo migogoro ndio tutaielewa maana yake nini sasa. Kwa hiyo kuna makundi ambayo yanasigana yanapaswa. Kuna makundi mawili tu mimi naona yanasigana ambayo huwa hayagombani. Haya makundi ndio kundi nalolipenda, hayo mawili hayo. Ni wenzetu wa Simba Sports Club mnyama na Mwananchi. Hawa bwana watazozana, watacheka, lakini hawagombani. Ndio makundi, ndio makundi mawili yanayosigana ya muda mrefu katika nchi ambao wapigani hawa. Mtu kapigwa 5-1 imekuwa bango. Mwingine kaenda kala 3 limekuwa bango. Hao wanaendelea. Wanachekana, wanafanya hivi mzaa, wanakwenda hao. Tufike mahali tuwe na jamii ya Watanzania ambayo inatanguliza mbele maridhiano, sio mambo ya kuvunjana vunjana.